Kwingineko, katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, wanafunzi wamehimizwa kushiriki katika upanzi wa miti. Akihutubia wanahabari katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, mkurugenzi wa shirika la Back to Society Abubakar Omanyo amedokeza kuwa ni wajibu wa kila Mkenya kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Shirika hilo likishirikiana na bodi ya huduma ya maji nchini WASREB ilipanda zaidi ya miti 1000 iliyonunuliwa na WASREB katika chuo hicho. Shirika hilo la Back to Society lilikariri wito wa Rais William Ruto wa kutaka taifa la Kenya kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
With the department of our school on environment conservation. So today we are planting trees, seedlings that have been funded or sponsored by our able partners.
Our center covers 40 acres of land with 37 acres under the botanical garden where we are at this very moment. I must say that as Director, Sino-Africa Joint Research Center, I'm pleased today to welcome Back to Society NGO and to welcome our own students in this exercise where we are planting more than 1,500 seedlings of indigenous trees.
Today we are here, we are having an ecology camp and a tree planting exercise. This event is aimed at making the students' body aware of the biodiversity within this beautiful campus. As you can